Baba yake ana mvi na ndevu zina mvi. Mbona yule hana? Sasa yule ni nani? Kuna uwezekano mkubwa wa kumsaidia yule baba. Nakuja.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, maiti.
Lakini baada ya kunipeleka ndipo nikaambiwa kunahitajika kiungo cha mwanadamu. Nimekuja kwenye himaya yenu na nikahitaji hicho kiungo, lakini nikafanikiwa kukutana na nadhani ni baadhi ya wenzenu. Mmoja anaitwa Amrish Puri, mwingine sijui anaitwa Saksini, sijui Saksisi, sijui nani, lakini wakanisaidia kunipatia hicho kifaa, hatimaye wakakichukua. Kitu kinachonichanganya, yule mganga amefariki na ndio alikuwa msaada mkubwa wa kuweza kufika kwenye himaya yenu. Hapa nimefanya kubahatisha tu njia, lakini bado sijaipata. Nashukuru kukutana na nyinyi. Naombeni mnisaidie tu nipate mke wangu.
Unasikia Chendo? Unatuona sisi mimi na ndugu yangu hapa, au jamaa unawazungumzia wewe, na sisi tunawatafuta A to Z. Sababu ya kuwatafuta hao jamaa, na umemfunga baba yangu kwenye kifungo, kijiji chote kinafahamu baba yangu amefariki, na huyu mwenzangu anaenda huko kukomboa maiti ya dada yake.
MC, kwa maelezo aliyojieleza inaonekana huyu ni mwanga mwenzetu.
Unajua nini Osama? Kinachonishangaza, wale mabwana sasa hivi wanafanya biashara wakishirikiana na mtoto wa kike. Na ninavyojua mimi mtoto wa kike hawezi kubaki na siri. Naamini iko siku tu biashara yetu inaweza ikavuja. Na nilivyofika pale nikaita Amishpur. We! Alinifokea, akanishika mkono akanivuta pembeni. Tulivyofika pembeni akaniambia nisikilize. Mimi sasa hivi nimeshaanza kupenda. Hivi muuaji gani anayependa? Japokuwa moyo wa mtu kichaka, ukibana na haja unaweza ukaingia popote ukajisaidia.
Pachambe, unajua ili kosa ni la mzee wake kumkabidhi yule ile mikoba wakati mtu wenyewe hana akili. Na mimi nilivyomchunguza kweli hayuko sawa. Na hata siku ile ya msiba ya mpwao ambao tuliwapa mgomba waende wakazike maiti niliwauzia wao.
Ehe, tena umenikumbusha. Wewe uliniambia ile maiti umeuza 150,000 kwa ajili ya kununua kibuyu cha kutusaidia kama kinga kwenye kazi zetu. Kumbe ile maiti umechukua 300,000.
Haina budi tushirikiane naye, twende huko tukawagomboe ndugu zetu. Wewe ukamgomboe babako, pia nikagomboe maiti ya sister yangu, ili na yeye akamgomboe mke wake.
Sasa Chendu, unajua hii ni safari ndefu na safari yenyewe ni ya kibolinyo. Unataka kwenda huko, je, upo tayari?
Nipo tayari.
Unavyotuona mimi na ndugu yangu hapa, hatujatembea kinyonge, yani taki ubavu, si unajua tumetembea na kinga. Shika, kabla kupaka nuia unachotaka kukisema, alafu ipake we mwenyewe.
Ina maana 150,000 leka mfukoni, 150,000 ndo kaenda kununua kibuyu. Ila huko kote tuyaache, kwa sababu wewe ndo ulinifundisha kazi. Kinachonipa hofu zaidi kule kwa wale mabwana kuhusu yule mwanamke aliyokuwepo pale. Sijui tunafanyaje kwenye hilo.
Pachambe, sikiza nikwambie. Kuhusu swala hilo ondoa shaka. Mimi nitaongea naye. Nitamuelekeza. Bahati nzuri yule mimi ananielewa.
Najua nimewaingilia kwenye maongezi yenu, lakini mimi nahitaji msaada nimpate mume wangu.
Najua katika ulimwengu huu kuna watu wanajificha kuwasaidia wale waliokuwa katika ulimwengu mwingine. Naumia sana ninapokuona Osama unafanya mambo ambayo hayana faida na wewe. Osama, mimi na wewe tumekabidhiwa uganga, mwalimu wetu mmoja. Inakuwaje leo Osama wewe unaingia katika mambo ambayo hayana faida na wewe?
Kwa mikoba ya uganga niliwakabidhi, mnaenda kwa waganga wakubwa kwa 99%. Hivyo basi, kwa yeyote atakayekiuka mikoba inavyotaka atakuwa hana lazima mimi. Kuanzia sasa nimewabariki muende mkafanye tiba, muwasaidie wenye matatizo.
Wewe mama sikiliza. Yaani wewe unanifahamu sana kabisa mimi. Sikiza nikwambie. Hii itakuja kukukost. Nitakuja kufanya kitu kibaya, aiza wewe ama familia yako.
Ha! Mke wangu, begi la nini tena wakati nimekwambia Ezra bodaboda wetu anakuja kuchukua mizigo yote aiweke stendi? Ya nini sasa kujichosha?
Mume wangu, hili begi lina vitu vyangu vya muhimu sana. Acha tu nilibebe mwenyewe. Yeye akija atakuja kubeba mizigo mingine.
Shida yako nataka nikukatalie ili upate kununa. Ila sawa. Kiukweli na furaha sana kwa sababu sikuamini kama leo tunaweza kuwa wanandoa, maana Mungu amejalia ndoa yetu imepita salama na namuomba sana safari yetu pia iwe nzuri.
Amina. Ila pia mume wangu, kwa Mungu hakuna jambo gumu. Kila kitu kwake ni jepesi. Kikubwa tu sisi wenyewe pia tuhitaji baraka zake tufike salama tunakokwenda. Haya basi funga mlango tuondoke. Haya sasa hapo unafunga, yeye akija hiyo mizigo anaibebaje?
Ai, shampa ufunguo mmoja. Kwa hiyo nimemwambia akija atafungua, atachukua mizigo anatuletea stendi.
Haya sawa.
Unitishi Osama, mimi namtegemea Allah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ndo nguvu yangu. Umeona? Hii ndio taa yangu siku ya mwisho kaburini. Nimeshatubia mabaya yangu yote niliyoyafanya. Kwa hiyo unitishi.
Osama, mbona una roho ya kike wewe? Ujue roho ya kike si kutusi, ila inaashiria huruma. Wakati unanifundisha hii kazi uliniambia niwe na roho mbaya tena sana, lakini kwa nini wewe unarudi nyuma? Kumbuka nimemtoa kafara mpwa wangu wa kiume, na bado kaniambia nimuandae yule wa kike, na hivyo vyote nimevifanya. Osama, mbona unanifelisha? Sasa kwa nini huyu unamwacha? Una udugu naye huyu?
Nyangemba, nenda, sisi tuna mazungumzo yetu. Pashambe, sikiza nikwambie, ukitaka kumuua mtu tumia akili, fikra ndiyo itakupelekea kutimiza malengo yako. Kwa hili taratibu, mdogo mdogo, tutatimiza malengo yetu. Siku ya leo amalisi.
Cheki jamaa wako alivyojipaka paka hiyo midawa kama toio.
Watu kama sisi tunataka kibolinyo. Mwanangu.
Ya.
Ah, jamaa mbona kama ananiteta? Kuna usalama kweli ya? Haya.
Msati mume wangu, leo nimeamua kukabidhi hii kazi ya uganga. Natoka mwanzo ulionyesha moyo wa kunipa ushirikiano katika kazi yangu ya uganga na ukaipenda kazi yangu. Siangalii chanzo cha wewe kuwa na mimi baada ya kukutibia mume wangu. Naangalia sasa tunavyoishi. Umejitolea sana katika kazi yangu na dawa nyingi sasa hivi unazijua.
Mgonjwa akija tunashirikiana na unajua dawa zote, na nashukuru kila mgonjwa anayekuja unamfanyia dawa, basi Mwenyezi Mungu anaitikia dua yako, anafanikiwa. Ila mume wangu, uganga una changamoto nyingi. Uganga ni kama jalala. Unaweza ukamfanyia mtu uzuri lakini akakulipa mabaya. Yote unatakiwa ukubaliane nayo. Haitakiwi kwenda kinyume na masharti ya uganga. Kula rushwa, kufuatilia nyendo za watu. Mtu unapomwona na jambo lake baya, basi achana naye. Wewe fanya vile mkoba unavyohitaji. Na ukienda kinyume, litakalo kukuta, mizimu haitakuwa pamoja na wewe, itakaa pembeni. Osama, unataka kufanya nini?
Najua nataka kuwahi kinga yako, lakini leo mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukuua. Siwezi kufanya kazi na mwanamke. Kwanza unajua mambo yangu mengi, unajua uganga wangu wapi nilipoupata, na unajua uchawi wangu. Nimekuja kukutoa roho yako kabla hujaniwahi. Naanza kukutoa roho wewe.
Osama, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Siogopi kifo. Kifo tumeumbiwa wanadamu. Najua hata wewe siku yako itafika. Kila nafsi itaonja mauti.
Kifo alianza kuimba nyimbo hii Remmy Ongala. Watu waliogopa, lakini mpaka sasa walichukulia jambo la kawaida. Mimi nimekuja kwa lengo moja tu, kukutoa uhai wako.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wameusahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu.
Ndiloza mpenzi wangu. Jambo la kwanza, mimi nashukuru Mungu ili jambo kwenda sawa. Kwa sababu yule kaka yako sio siri. Nilishakandana naye unajua. Nilimtia moja ya chembe nikamtia nyingine ya uso. Alikuja karala pale chini. Kamuonea huruma tu kwa sababu ni shemegi. Na kama ameamua kwenda kutafuta maiti ya dada yake, ni jambo zuri sana sana. Lakini kitu ambacho inatakiwa inabidi awe na kinga. Sio, unielewa vizuri? Inabidi awe na kinga, ina maana akienda kule hata kukutana na mazingzong, ana uwezo wa kupambana nayo. Sijui unanielewa vizuri? Mimi kakako namkubali sana very well. Lakini alikuwa analetea mambo baya.
Mimi nimekuelewa unayosema. Na kuhusu kinga, umepata kinga watu wote wawili. Maana kuna mwanga mwenzie ambaye anaenda naye na mama yake ni mganga. Kwa hiyo kawapatia kinga, haina shida kabisa.
Basi kama hivyo ni sawa, ni sawa, ni jambo la hili tu, sawa, sawa.
Haya sawa. Tuondoke basi. Huku.
Alo. Mama amefariki. Paraga. Safari ya kwenda huko mimi kwangu imekuwa ni changamoto sana. Mama yangu amefariki. Na unafahamu kabisa amenilea kwa ugumu kiasi gani. Amenisomesha kwa ugumu kiasi gani. Paraga. Mama kwanza, baba atafata.
MC.
Hivi ni kwa nini wa baba sisi tunadharaulika? Alichokiongea mwanao naona kiko sawa yule. Sisi mababa ndo tunapambana tuhakikishe familia zetu zinasimama kweli. Leo yeye anamdharau baba afu ni mtoto wa kiume.
Wewe unaona yuko sawa yule? Kifo ni kifo tu. Cha kwanza tumuokoe yule aliyokuwa hai, kisha anafuata yule aliyokufa ndo ataenda kuzika.
Wewe unaonaje? Kati ya mama na baba nani bora?
Ila hii ina haki kote kote. Hata mama pia na umuhimu wake.
Sasa babangu, mimi naona hapa tulipofikia panatosha. Nadhani una uwezo wa kuelekea hapa nyumbani kwako. Natumaini kwamba unanisikia, isipokuwa tu umeshindwa kuongea. Mimi naomba nikuachie hapa uende nyumbani. Mimi nijue naelekea vipi, najua tu uko panapoelekea nitatokea tu nyumbani kwetu.
Ulimtongoza WhatsApp akakubali WhatsApp, ulimtongoza TikTok akakubali TikTok, ulimuuliza umeolewa akanijibu sijaolewa, ulimuuliza na bwana akanijibu sina bwana, ulimuuliza ameolewa akanijibu sijaolewa, ulimuuliza na bwana akanijibu sina bwana.
Yangejua ameziteka hisia zangu, sijafikiri siawaza moyoni kwangu, eti faza leo inatokea kwangu, minaonaga video tu kwa wenzangu. Angejua ameziteka hisia zangu, sijafikiri siawaza moyoni kwangu, eti faza leo inatokea kwangu, minaonaga video tu kwa wanangu.
Eti tena mara kaichomeka, mara kaichomoa, mara kaichomeka, mara kaichomoa, tena simu yake imezima chaji kwa data. Aya kaichomeka, mara kaichomoa, tena kaichomeka, bwana kaichomoa, eti simu yake imezima chaji kwa data, basi tena ai
Kaichomoa. Kaichomoa. Kaichomoa.
Simu yake kachomoa chaji. Awe MC Machete. Aha. Amsalimie meneja chenu mwambie hivi. Amuziko guru baba. Chumvinyingi kiwa na fighter. Fighter eh. Twende wanangu wa Mwaruse, Mwarusebe. Hapo. Majumba Music baba. Piga vinanda kidogo.